Suluhisha kiakili. Solve mentally. Kwa Kiingereza. Hapa unapatiwa, tumepewa A zidisha na 3, 21. 6 zidisha na B, tutasema D zidisha na nini zidisha na 3 ni 21. Hapo unafaa kufanya kiakili. Hatuwezi chora michoro, kufanya vitu hizi zote. Tunaweza andika kitu kama 5 zidisha na 3, lakini pia kufanya hivyo hatufanyi kile ambacho tumeambiwa tufanye. Tumeambiwa tusuluhishe kiakili. Kwa hivyo utaanza kufikiria, haya, 4 zidisha na 3 ni 12. 5 zidisha na 3 ni 15. Kwa hivyo hapo umeongeza 3. 6 zidisha na 3 ni 18. Kwa hivyo 7 zidisha na 3 ndio itaingia hapa. 7. Hapa utafanya vivi hivyo, lakini hapa mimi nikifanya nitaandika tu 9. Hapa nitaandika 8. Hapa nitaandika 5. Hapa nini gawa hii? Hapana, nimefanya hii vibaya. Inafaa kuwa hivi, alafu upande huu 4. Au ni njia nyingine, nimesahau. Nimeandika hii swali vibaya, tutaitoa. Nini gawa na hii itakupa hii? 12 zidisha na 5 ni 60. Hii nambari hii ni kitu muhimu sana kukumbuka. 12 zidisha na 6 hii. 12 zidisha na 7 utaongeza 12 hapo upate. Kwa hivyo jibu ni 7. Hapa 6 zidisha na 6 ni hii ni 9. Tunaambiwa Wausiku alikuwa ameuza mandazi 7. Wausiku alizaliwa usiku. Wausiku alikuwa ameuza mandazi 7. Kila andazi ilikuwa na bei ya shilingi 8. Alipata shilingi pa baada ya siku. Andika mlinganyo. Hapa unaweza fanya vitu kadhaa. Unaweza andika alipata shilingi ngapi baada ya siku pa. Kwa hivyo unaweza andika hivi. Unaweza andika i gawa na 7 au 8 ni i. Au unaweza andika i gawa na 7 ni 8. Ile kitu unafaa kujua ni nini. Ile kitu muhimu ni kutafuta tu i. Jibu itakuwa sawa. Itafanana. Okay, tumia njia yoyote hapa. Kwa hivyo tumeandika mlinganyo. Sasa tutaenda zaidi ya hapo na tupate ni ilikuwa shilingi ngapi kwa jumla. Mandazi zilikuwa bei gani kwa jumla. Nini ukigawa na hii inakupa hii. Tuseme niko na 7 Zidisha na 5 niko na 7 zidisha na 6, 7 zidisha 7. Nimeenda nikiongeza 7 kila wakati. Kwa hivyo 7 zidisha na 8 itakuwa ni, kwa hivyo hiyo ndo nambari ambayo inafaa kuingia hapa. Itakuwa ni shilingi pa ni shilingi 56. Kuna mjengo. Kuna mjengo. Naomba watu wanataka kuwa wahandisi wa aina yote. Mimi wanasoma uhandisi wa kemikali, chemical engineering. Au wahandisi wa mijengo wanajulikana kama wahandisi wa umma. Inajulikana kama uhandisi wa umma, civil engineering kwa Kiingereza. Tunaambiwa kuna mjengo. Kuna mjengo ilipanda mita 9 kwa kila mwezi kwa miezi 9. Kwa mwezi wa 10 ilipanda mita 6. Tunaambiwa hapa nimeharibia. Andika mlinganyo. Tutaandika tu mlinganyo. Hapa tunaambiwa kuna mjengo ilipanda mita, ningesema ilipanda mita, tuseme mita na kwa kila mwezi. Haya, itakaaje? Tunaambiwa kila mwezi ilipanda mita. Miezi zilikuwa ngapi? 9. Kwa hivyo 9 zidisha na hii. Alafu kwa mwezi wa 10 ilipanda mita 6. Kwa hivyo hii ni nambari ya mita, au tunaweza tusibadilishe. Kwa hivyo itakuwa hii na hii hivi ongeza 6. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndo tutajua ni ilipanda mita ngapi kila mwezi. Tunaweza sema mwezi wa kwanza tutaandika hivi. Mlinganyo baada ya miezi 10 ni hii. Kwa hiyo miezi hizi zingine zote tutaandika hii. Lakini hii ndo mlinganyo. Katika mwezi wa 10 ilipanda mita 6. Miezi hizi zingine ilikuwa tu inapanda hii. Kwa hivyo baada ya miezi 10 hii ndio itakuwa mlinganyo. Na hii ni swali tu ya kuonyesha watu mfano, si swali ya ambayo inalingana na maisha kiukweli. Kwa hivyo ni hii zidisha na hii itakaa hivi pia. Unaweza andika hivi pia. Iwe hivi. Haya, tuendelee. Watu 5 waligawana. Watu 5 waligawana shilingi. Andika mlinganyo. Waligawana watu 5. Kwa hivyo watu ni, tuandike watu walipata, walikuwa 5. Kwa hivyo ni nini gawa na hii utapata itakupa hii. Tufanye hivi. 5 zidisha na 10 ni 50. Zidisha na 11 ni, zidisha na 12 ni, zidisha na 13. Kwa hivyo itaenda hivyo, itaendelea kwenda hivyo, itakuwa ni, kwa hivyo ni gani? Ni, kwa hivyo hii itakuwa, tutaandika alphabet. Tungeandika hii, tungeandika pesa. Sa. Haya, kwa hivyo itakuwa jibu ni hii. Si ndio? Kwa hivyo Iko na usawa na 15 au shilingi, unaweza sema shilingi 15. Leseni imeisha hapo, asanteni. Naomba watu wa, nataka, naweza sema watu wanahitajika kufanya hizi mazoezi, vitu kadhaa, watumie vitabu vyao na hivyo, na kadhalika. Asanteni.